Uwekezaji pamoja na mipango. Leo hii tumefika hapa Lindi kwa ajili ya kutoa elimu ya uhamasishaji uwekezaji ili waweze kusajili miradi yao na TIC kwa lengo la kuweza kunufaika na vivutio vya kikodi ambavyo serikali inatoa ili kuleta unafuu kwa mwekezaji ambaye anakuwa anatekeleza mradi wa uwekezaji. Miradi inayosajiliwa na TIC inabidi iwe ina thamani ya milioni 100, sio keshi tuhesabie, la hasha, ni thamani. Kwa unajumlisha ardhi, majengo, mitambo, ile fedha ambayo utatumia kuwalipa wafanyakazi na vingine kama hivyo. Na tunasajili miradi yote kwenye sekta zote kama unavyoona, nina kitabu cha parachichi, nina kitabu cha samaki, nina kitabu cha korosho, nina kitabu cha ng'ombe. Vyote hivi ni kuweza kuwaelimisha wananchi wa Ruangwa na Lindi kwa ujumla ya kwamba wanaweza wakatekeleza miradi yao ya uwekezaji kwenye aina yote ile ya sekta ambayo wanaweza wakapenda kufanya hivyo. Na pia kama wewe ni mwananchi wa Ruangwa, una eneo lako la uwekezaji nzuri, unaweza ukalileta kwetu sisi TIC tukakaa nalo, then tukakutafutia mwekezaji wa kuweza kushirikiana naye kuhakikisha kwamba wewe una eneo lakini pengine umepungukiwa mtaji, na yule atakayekuja anakuja na mtaji, then mnashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mnafanikisha uwekezaji katika eneo lako wewe. So unaweza ukamuuzia au mkafanya kwa ubia, itategemeana na majadiliano ambayo yatafanyika. Kwa hiyo karibuni Kituo cha Uwekezaji Tanzania muweze kusajili miradi yenu, muweze kunufaika na misamaha ya kikodi ambayo serikali inatoa kwa ajili yenu nyie. Na uzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameliona hilo ya kwamba wengi wanadhani TIC inatoa elimu kwa wawekezaji wageni peke yao. La hasha. Na pia mtaji wa kuweza kusajili miradi ya uwekezaji Tanzania kwa wazawa ilikuwa ni milioni 200 kwa kipindi cha nyuma, lakini hilo mama ameliona na ameweza kushusha mradi wa uwekezaji kwa wazawa thamani kutoka milioni 200 mpaka milioni 100. Kwa hiyo wakati ni sasa, karibu register na TIC unufaike na serikali kutokana na huduma inayotoa kwa ajili yako wewe mwekezaji. Asante.
Ya kina kuhusu uwekezaji. Nashukuru sana.
Asante sana.